Aliyeungwa na roho, roho yake ni pamoja. Habari ya nyota iko katika ulimwengu wa kiroho. So chukua nyota ya Yesu, ndio nyota ya kwangu. Hauoni mahali popote popote kwenye maandiko Yesu anatumia nyota. Sasa wewe unayetaka kuomba, okay, niambieni sasa leo, nyota, nani karudisha nyota? Nani karudisha nyota? That is one, two. Kuna mwingine asikia, oh, kuna maagano aliingia na nini. Listen. Mwingine anaandika hata anaingia kwenye page. Unaingia kwenye page yako. Ya? Unaingia kwenye page yako ya YouTube, unaandika jina. Umekosa mafundisho ya kufundisha watu, unafundisha kuhusu good luck. Una kichaa. Unajua ni vijana wangapi ambao leo hii wako kwenye vifungo vya masturbation na hawawezi kutoka? Unajua kuna vijana wangapi ambao leo hii wanaishi kwenye mfumo wa kutoa mimba asubuhi, mchana, jioni na hawajui hata kama watapata mtoto wala kama wataolewa, hawaelewi hiyo kitu. Unajua watumishi wangapi wa Mungu ambao sasa hivi wanateseka kujaribu kuwahamisha watu kutoka kwenye doctrine, mafundisho ya uongo, kuwaingiza kwenye kweli ya Kristo. Alafu wewe unaleta hiyo story, unawaambia watu, nyota yako itakusaidia. Hamjui ya kwamba Mungu anachokikusudia ni kila mtu atubu dhambi zake, kila mtu amgeukie yeye. Unaanza kumwambia mtu, wewe njoo tu, shida yako ni nini? Una shida tu ya nyota. Anaenda na dhambi zake, unamrudishia nyota yake sijui iliyoibiwa, alafu nataka eti atumie nyota kuishi. Huyu atarithi vipi ufalme wa Mungu? Nani alikwambia ufalme wa Mungu mtu anaurithi kwa nyota? Nani? Nani? Maandiko anasema wakati kuna uwanja umeufungua wewe. Kuna uwanja umefungua. Maandiko anasema hivi, wakati na bahati humpata kila mtu. Kwa lugha nyingine, kila mwenye bidii na juhudi, kuna bahati ataipata, kwa sababu wakati anao kila siku. Kuna bahati itatokea kwenye maisha yake na atafanikiwa. Acha kuwadanganya watu, oh, mmeibiwa nyota zenu, so come here, ukija nitakurudishia nyota yako iliyopotea. Sikiliza, ndani ya Yesu ndiko tunakoenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Namna gani unaanza kumwambia mtu sikiliza, waambie watu watubu, everything will be restored, kila kitu kitarudishwa. That's it. Watu wamedanganya, they have spoken every kind of nonsense. Wamezungumza kila namna ya uongo. Na katika kipindi chote hicho, hekima ya Mungu iliniambia ninyamaze. So the reason why nimeichakaza ile gari kwa moto ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwamba msije kuinuka mkasema aha, unaona sasa anavyong'aa ni kwa sababu walimpa kitu fulani ili ang'ae. Mwacheni Mungu achukue utukufu wake peke yake.
Uliwaza namna ambavyo yule ambaye alikupatia zawadi ile atakavyojisikia baada ya kuona kwamba umeiteketeza?
Kuna vitu naweza kuwaza, kuna vitu siwezi kuwaza, na nitakwambia kwa nini. Nimepita miaka